Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu ni msanii ambaye kiukweli ana mashabiki wengi sana na ameanza game ya mziki huu kwa kitambo sana. Sasa kitu ambacho kimefanyika bwana ni kwamba siku chache tu zilizopita aliweka posti kupitia mtandao wake wa kijamii ambapo alikuwa akimsifia producer wake, yani producer ambaye anamtengenezea beat yeye pamoja na lebo yake. Sasa hicho kitu bwana leo kimepata majibu kutoka kwa producer mwingine ambaye pia anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Hapa leo bwana nataka tumzungumzie ALIKIBA DIAMONDPLATNUMZ, pia vile vile S2kizzy pamoja na producer wa ALIKIBA ambaye anafahamika kwa jina la Yogo on the Beat. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba ALIKIBA bwana siku chache tu zilizopita kama siku 4 hivi mnamo mwaka jana kama sikosei, ni kwamba ALIKIBA bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya producer wake ambaye anafahamika kwa jina la Yogo on the Beats au Yogo. Producer huyo bwana ndo producer ambaye anafanya kazi zote za pale Kings Music katika swala zima la production la audio, production za audio. Yogo yeye ndiye anayehusika kwa 100%. Sasa ALIKIBA bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter kwanza alianza kuposti na kudai kwamba alimposti producer wake huyo, kisha akasema kwamba the best producer in 2022, akamtagi pale ni Yogo on the beat. So hicho kitu bwana kimepata majibu leo kutoka kwa producer wa DIAMONDPLATNUMZ, mmoja kati ya maproducer ambao amesha produce kazi nyingi sana za mtu mzima Diamond. Huyu hapa si mwingine bali ni S2kizzy. Sasa S2kizzy bwana ndiye ambaye amekuja kumjibu ALIKIBA on the spot. Yani S2kizzy bwana akamjibu ALIKIBA moja kwa moja, ambapo kupitia ukurasa wa S2kizzy mwenyewe ameandika mambo mengi sana kuhusiana na posti ambayo ameiandika ALIKIBA kwamba akidai kwamba producer bora kwa mwaka huu hapa 2022, mwaka huu hapa 2021 sorry uliopita alikuwa ni Yogo. Sasa kuna page hapa imeandika kuhusiana na hiyo issue, ambapo page hii imeandika hivi: Swahiba bwana, mara baada ya ALIKIBA kumtaja Yogo Beats kama producer bora kwa mwaka 2021, S2kizzy amezungumzia kauli hiyo kwa kueleza ni mtazamo wake, lakini yeye pia alifanya vizuri zaidi. Hayo ni maneno ya S2kizzy baada ya kuonekana au kusambaa kwa posti ya ALIKIBA akiwa anadai kwamba Yogo ndiye producer ambaye amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa, yani amempendelea producer ambaye ana produce pale Kings Music. Lakini ukiangalia kwa upande wa bangers, yani zile hit song, S2kizzy mwenyewe amekuja bwana amesema kwamba huo ni mtazamo wa ALIKIBA, lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba yeye mwenyewe S2kizzy amefanya vizuri zaidi. Sasa akizungumza na moja kati ya S2kizzy bwana akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari ni kwamba akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari kutoka studio kwake Pluto Republic, amesema watu wanafanya kazi nzuri na anaheshimu hilo, huku akisisitiza kuwa yeye ni producer wa dunia na sio Tanzania pekee. Producer huyo S2kizzy alisikika akisema kwamba ni mawazo kuhusiana na swala la ALIKIBA kusema kwamba Yogo ndiye producer bora kwa mwaka 2021. S2kizzy amesikika akisema kwamba ni mawazo yake, mimi huko nishapita. Nimechaguliwa kuwania tunzo nyingi sana, sio Tanzania tu. Kimsingi mimi ni producer wa dunia, sio producer wa Tanzania peke yake, ni producer wa Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo nachaguliwa Afrika, Marekani, Nigeria na hata mwaka huu watu wameona nilichofanya. So kila mtu anaamua anachosema yeye. Hata mimi naweza nikaamua kusema kwamba fulani nikasema fulani na fulani ndio wamefanya vizuri zaidi. Amesikika akisema hivyo producer wa DIAMONDPLATNUMZ S2KIZZY ambaye ni mmoja kati ya maproducer ambao wameshafanya kazi nyingi sana ambazo zimekuwa ni hit song. Producer huyu ameshawahi kufanya kazi au ameshawahi kushirikiana katika production ya moja kati ya ngoma ya producer ambaye alishawahi kufanya production ya nyimbo za Michael Jackson ambaye anafahamika kwa jina la Will.i.am. Kama unamfahamu Will.i.am bwana, ni yule mwanamuziki kutoka katika ile bendi au katika lile group la Black Eyed Peas, ambapo Will.i.am bwana alishawahi pia kuachia bangers kibao, lakini yeye sana sana hapo mwanzoni zamani huko alikuwa ni producer mmoja mkubwa sana, na ndiye yeye alishawahi kufanya production ya nyimbo kadhaa za Michael Jackson. Sasa kuna picha ambazo S2kizzy alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko anafanya kazi au akiwa anashirikiana na producer huyo Will.i.am ambaye alishawahi kufanya production ya ngoma za Michael Jackson hapo enzi za uhai wake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni na watu ni wengi wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Prince Dasley underscore TZ, yeye naye pia amekuja kuweka maoni hapa, ameandika kwamba Miss respect to the king, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Wajanja Store amesema bwana, hilo linajulikana, mbona Zombie habari nyingine kabisa bwana, afu akamtag pale S2kizzy. Yani huyu hapa amekuja kukubaliana kabisa na kitu ambacho amekizungumza S2kizzy kwamba yeye ni producer almost wa dunia nzima. Kwa hiyo kama Yogo wamesema ni msanii mkubwa, hilo amesema yeye ALIKIBA. Eddie Jeremia amesema kwamba bwana Zombie baba la dunia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Msangi underscore Eli anasema bwana S2kizzy yuko mbali sana huyo. Huyo mvumo wa radi anaongea kibifubifu tu, ila ukweli ndio huo, S2kizzy ni moto. So ni kwamba watu wengi sana wamekuja wamekubaliana na issue ambayo amezungumza S2kizzy, kwa sababu ukiangalia S2kizzy bwana ameshafanya kazi na watu wengi sana hapa, wakina Marioo, wakina Billnass, wakina Diamond Platnumz na wasanii wengi sana kutoka pale WCB, lakini wakina Baddest, Whozu na wengine wengi. S2kizzy amefanya nao kazi. Nimekutajia amefanya kazi mpaka Marekani, amefanya kazi na producer wa Michael Jackson Will.i.am. S2kizzy amefanya kazi na Swizz Beatz na maproducer wengine wengi wakali. Bwana. So ukiangalia Yogo yeye ameproduce ngoma kadhaa tu za ALIKIBA pale na wasanii wake wa Kings Music. Sasa ALIKIBA kusema kwamba Yogo ndo producer namba moja, watu wameona ni masiara, anaongea vitu ambavyo vi make sense kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hilo? Hebu weka maoni yako hapo chini. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Make sure unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.